Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua, na teknolojia inahitaji elimu. Sullivan Provost ni shule ya wavulana inayopatikana Kibaha mkoani Pwani. Inatangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza mpaka cha nne. It's another time. Karibu sana kwenye The Training. Mimi naitwa Babu Ali, pointi ya msingi. Kabla yote tufollow kupitia peji zetu mitandao ya kijamii kwenye Instagram, Facebook, Twitter kama @jrmtitatv. Lakini pia subscribe ili uwe namba moja kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV. Tunapewa udhamini mkubwa sana na Sullivan Provost Schools, shule ya wavulana ambayo inapatikana pale Kibaha mkoani Pwani. Baadaye kidogo nitakupa vizuri sana habari zao. Kwenye soka leo, Break the Internet ni kuhusiana na Faisal Salum. Tunafahamu usajili wake ndani ya matajiri wa Chamazi, yani Azam FC, na hii ilianza tangu Disemba mwaka jana, ambapo tunakumbuka Faisal ndipo ambapo alitupa rasmi kukipiga ndani ya kikosi cha Young Africans, na tunafahamu sakata hili limeenda zaidi ya miezi 6 na hatimaye limekamilika. Ishu ambazo zinaongelewa sasa hivi, ligi ikiwa mwishoni kabisa, zimebaki mechi moja. Kesho tunaona Young Africans wanamaliza majiant hao pale Green City, yani Mbeya, lakini pia Simba Sports Club wakiwa wanamaliza pale Tanga Tanga, wakiwa wanacheza na Wagosi wa Kaya Coastal Union. Mechi za mwishoni kabisa kwenye NBC Premier League zikiwa zinakamilika. Tetesi za usajili sasa zimeanza. Ndio kitu ambacho kinaongelewa, ndio kitu ambacho kina break the internet. Taarifa yoyote muda wowote watu wanazisubiri kuweza kuona kile ambacho kinatokea. Lakini pia unategemea ukiwasha data, taarifa za michezo ndizo ambazo zina break the internet, kwa sababu ligi inaelekea mwishoni na tunafahamu kitu ambacho kitakuwa kikubwa sana, kitu ambacho kitakuwa masikioni mwa watu ni dirisha la usajili kubwa pale ambapo litafunguliwa. Lakini tayari baadhi ya vilabu vishaanza kuwinda saini baadhi ya wachezaji, na kuna baadhi ya wachezaji tunafahamu wanatakiwa. Tetesi tayari zimeanza kuonekana nje ya mipaka ya Tanzania. Tukiona kwa upande wa Young Africans, Fiston Kalala Mayele akiwa pia anahusishwa na baadhi ya vilabu vya nje kuweka mtonyo mkwanja kutokana na kiwango ambacho amekionyesha zaidi kimataifa, lakini pia hata kwenye ligi ya ndani mpaka sasa akiwa na mabao 16. Tukiona taarifa kwenye kikosi cha Simba, mchezaji wao Augustine Okrah kuachana naye rasmi kuondoka kwenye kikosi hiko, na pia zikiwa taarifa pia za kutaka kusajili, tunaona baadhi ya wachezaji wakihusishwa, lakini pia tukiona hata msemaji wa Simba Sports Club, afisa habari, jana alifanya interview kupitia platforms zao za mitandao ya kijamii, na tuliona kile ambacho anazungumzia. Kuna baadhi ya wachezaji ambao wana majina makubwa au wachezaji wakubwa, endapo wakitajwa bahari itagawanyika katikati. Yani akizungumzia kwamba hawa ni wachezaji wakubwa, lakini akizungumza Ahmed Ally kwa lugha kama ya kufurahisha wanasimba au kwa lugha kidogo ya utani wa jadi. Sasa kuna taarifa ambazo zina break the internet ambazo zinaonekana sasa hivi ukiachana na sakata la Faisal Salum. Taarifa ambazo zipo za Bruno Gomes, huyu ni kiungo ambaye anakichapa pale Singida Big Stars. Tunafahamu Bruno Gomes, kulikuwa na taarifa kabla ya ligi kukamilika zikiwa zinasema kwamba inawezekana msimu huu unaoanza mwingine, yani 2023 2024, akakichapa kwenye kikosi cha wananchi, yani Young Africans. Sasa wengi wamekuwa na mategemeo hayo. Bruno Gomes ni mwananchi baada ya kutoka Singida Big Stars. Wengi wananchi au mashabiki wa Young Africans nafahamu wanapenda kuzisikia taarifa hizo time yoyote au muda wowote, na watakuwa na furaha kubwa sana kuja pale Young Africans kutokana na aina ya kiwango ambacho anakionyesha kwenye NBC Premier League mpaka sasa hivi. Lakini pia yawezekana Singida Big Stars wakambakisha huyu kwa sababu wanaona matunda yake, ambapo tangu amemsajili akiwa na mchango mkubwa sana kwenye timu. Sasa taarifa za ku break the internet, taarifa za kushtua ambazo nimekuwa nikiziona jioni ya leo, taarifa ambazo zikiwa zimeandikwa kwenye baadhi ya vyombo vya habari kadhaa, baadhi ya wadau wa soka, watu maarufu, wachambuzi, ni kuhusiana na Bruno Gomes kuhusishwa kwenye usajili wa wekundu wa Msimbazi, yani Simba Sports Club. Nimeona baadhi ya media zikizungumzia hivyo, Lakini pia tumeona baadhi kwa wachambuzi. Mchambuzi ambaye nimepita kwenye peji yake ya Instagram jioni ya leo na kuona kile ambacho yeye amekiandika kama taarifa lakini haijawa rasmi ni Farhan Jeyara, huyu kutoka Clouds Media. Yeye ameandika kwa lugha ya Kimombo, lugha ya Kiingereza, akihusisha kwamba amepata taarifa kwenye vyanzo vyake ambavyo vinaaminika kuhusiana na Bruno Gomes kuwa ni red, yani kuwa mwekundu wa Msimbazi. Taarifa yake ameposti picha kwenye ukurasa wa Instagram wa kwake official na kuandika caption ambayo inasema kwamba Bruno Gomes is ready. As per the reports and upon confirmation from my sources, if everything goes as planned, then Bruno Gomes will be unveiled as a new Simba player from Singida Big Stars. Within the last few hours, Simba and the players team entered in advanced negotiation in which 90% give Simba green light. One more step, one more night, Bruno will represent the historic club from the street of Kariakoo if everything goes as planned. Huyo ni Farhan ameandika hivyo kwenye ukurasa wake wa Instagram akifahamisha umma kwamba Bruno Gomes kama kila kitu kitakuwa sawa atatua kwa wekundu wa Msimbazi, na taarifa hii ambazo anasema kwenye vyanzo vyake vya kuthibitika ambavyo anaviamini ndivyo ambavyo vimempa taarifa hiyo. Wewe maoni yako ni yapi kuhusiana na tetesi hizo ambazo unazisikia hivi sasa? Ni kweli unaona Bruno Gomes kwenda kuhudumu kwenye kikosi cha Simba Sports Club na kuachana na Singida Big Stars, au unaamini kwenye kile ambacho wewe ulikuwa unakisikia mwanzo kama tetesi, yawezekana akaibukia kwa wananchi? Mimi na tufahamu tetesi hizi ikawa ni habari za kweli, basi yote tutakuletea kupitia hapa J&R Mtita TV. Mimi naitwa Babu Ali. Pointi ya msingi, usisahau kusubscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV. Tufollow kupitia peji zetu mitandao ya kijamii on Instagram kama @JRMtitaTV, kwenye TikTok pia ni hivyo hivyo, na tunapewa udhamini mkubwa sana na Sullivan Provost Schools, shule ya wavulana ambayo inapatikana Kibaha mkoani Pwani. Inatangaza nafasi za masomo kidato cha kwanza mpaka cha 4. Pia shule hii ina walimu wenye weledi ambao wanafundisha masomo yote kwa lugha zote. Wanatoa elimu ya ziada ili kumtengenezea uwezo mzuri mwanafunzi kuweza kujiajiri. Watafute kupitia peji yao ya Instagram kama @SullivanProvostSchools, na pia watafute kupitia website kama www.sullivanprovostschools.ac.tz. Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua, na teknolojia inahitaji elimu. Sullivan Provost ni shule ya wavulana inayopatikana Kibaha mkoani Pwani. Inatangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza mpaka cha 4. Tuna walimu wenye weledi wanaofundisha masomo yote kwa lugha zote. Elimu ya michezo mbalimbali pia inapatikana. Tunamjenga mwanafunzi kwenye masomo ya ziada ili kumpa ujuzi wa kujiajiri. Tupigie simu namba 0754210812 na 0715210812 au tembelea tovuti ya www.sullivanprovostschools.ac.tz.